Nafikiri hicho ulichokisema Ahmed inawezekana kipo, lakini Tanzania kina changamoto yake. Moja kwanza, hususan kwenye hizi club kubwa, pressure inakuwa kubwa, na hususan mchezaji akiwa wa kigeni, na pressure sio kubwa kwa mashabiki tu, lakini hata kwa baadhi ya viongozi wa hizi timu. Mchezaji akiwa wa kigeni asipowahi kuonyesha kiwango cha kushawishi, anakuwa anapata ile pressure moja kwa moja kwamba wewe msimu ukiisha utaondoka hapa, utaenda kutafuta mchezaji mwingine wa kigeni. Lakini ipo baadhi ya mifano ya wachezaji wa kizao ambao wameenda kusajiliwa kwenye ligi ambazo NBC Premier League ni kubwa kwao, na wakapewa time ya labda kuongezewa vitu baadhi na makocha wao na kupewa time ya kuadapt, na baadaye wamekuja kuwa wachezaji wazuri. Mfano Bacca alivyotoka Zanzibar, sio kwamba alikuja Yanga na hapo hapo akaanza kucheza. Kuna kama nusu msimu hivi alikaa hakupata nafasi yoyote ya kucheza, zaidi ya nusu ya kucheza mechi za wakubwa.
Alikaa benchi muda mrefu.
Alikuwa anafanya sana mazoezi, naamini kuna vitu Nabi alikuwa anajaribu kumboreshea zaidi mpaka alipokuja kumpa sasa nafasi tukamuona Bacca huyo. Lakini chini ya Nabi nafikiri pia alikuwa na deal vizuri na Mzize, Azam, Pascal Msindo kaachiwa hiyo time mpaka ka develop vizuri sana. Kwa hiyo of course tuna hiyo changamoto sana, nafikiri ni kwa wachezaji wa kigeni.
Budo Mutale naye pia tunaweza kusema amepewa huo muda, sio? Mpaka kuanza kuonyesha hali ya kujiamini na kurejea tena mwishoni mwishoni mwa msimu hapa. Kwa tutarajie mabadiliko msimu ujao.
Ni yeye mwenyewe nafikiri kilichomtetea ni hii performance yake ya kuelekea mwishoni mwa season.
Limetosha.
Sasa hiyo ni
Kwa mtazamo wako wewe.
kwamba ni sasa mi kusema kweli siwezi kuweka mikono yangu yote miwili kwa.
Of course.
Sports Arena.